Tunapofanya mikutano yetu mikuu hii ya shirikisho la soka barani Afrika, nchi zote 54 zinawakilishwa, lakini kwa mkutano huu wa mwaka huu kuna nchi mbili hazitakuwepo, Kenya na wenzetu wa Zimbabwe, kwa sababu wana matatizo, wamesimamishwa na mkutano mkuu uliopita wa FIFA kwa kwamba kuna mwingilio wa serikali kwenye uongozaji wa mpira nchini, ambapo katiba za CAF na FIFA zinakataza, lakini hazikatazi kushirikiana na serikali. Nasema tushirikiane na serikali, tu pamoja na serikali na tufuate na taratibu za serikali kama inavyotakiwa. Lakini mbali ya hizo nchi 52 zitakazokuwepo, kuna wageni mbalimbali waalikwa, kuna wachezaji wa zamani maarufu wamewaalika, lakini pia kawaida rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA Gianni Infantino atakuwepo hapa na baadhi ya wasaidizi wake wa karibu watakuwepo. Bahati mbaya tu katibu mkuu hatakuwepo kwa sababu tarehe hiyo hiyo ndio ufunguzi wa kombe la dunia la wasichana chini ya miaka 20 linafanyika kule Costa Rica. Kwa hiyo hatakuwepo hapa. Alitupa salamu kwamba anatutakia mkutano mwema, lakini pia rais wa FIFA amemwalika rais wa shirikisho la Qatar kama mwakilishi wa shirikisho la soka la Asia AFC. Kwa hiyo rais wa Qatar atakuwepo hapa.
Tunajua kwamba sasa tunarekebisha viwanja tukiwa na lengo la kuhost mashindano makubwa zaidi. Karibuni tutakarabati viwanja vyetu, na lengo letu kubwa ni hilo, kuhakikisha hatuendelei kwenda kushiriki kwenye nchi za watu, kwamba sasa pia na sisi tutakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano makubwa katika nchi yetu. Lakini mnajua kwamba tumeteua shule 56 za michezo. Hii ni kuhakikisha pia tunajenga timu zetu bora, sio tu kwamba tuna nia ya kutaka mashindano makubwa yafanyike hapa, lakini pia tuna lengo la kutaka timu zetu zishindane. Ninavyoongea mashindano ya UMITASHUMTA yanafanyika kule Tabora, yanakwisha kesho, lakini tarehe 9 UMISETA inaanza. Zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuja ama inaendelea katika swala hili la michezo. Kwa hiyo kama tulivyosema, tuendelee kushirikiana. Ugeni huu ni mkubwa sana. Wananchi wa Arusha watambue kwamba kuna jambo hilo kubwa. Mtawaona wageni mitaani, tuendelee kuwapa ushirikiano. Arusha hii mkuu wa mkoa amesema, wengine wanaita ni Geneva ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo muhimu sana, tuendelee kulitunza ili tuendelee kupata wageni zaidi.
Niwaombe wana Arusha, popote pale ambako utakutana na mgeni, kama utamaduni wetu ulivyo, msaidie mgeni, tuwe wakarimu kama tunavyojulikana wana Arusha na Watanzania kwa ujumla, ili watakapoondoka waende kuwa mabalozi wetu wakubwa kwenye utalii na maeneo mengine, ije mikutano mingine mingi, ije mashindano mengine mengi na shughuli zingine nyingi za kuitangaza nchi yetu.